Habari gani mpenzi mtazamaji wa Sultan Mitimingi TV, nikukaribishe tena kwenye kipindi chako pendwa, kipindi cha Tiba Asilia. Tiba Asilia ni kipindi ambacho kinakupa wewe nafasi ya kujua jinsi gani unaweza kujitibu kupitia tiba asilia, lakini pia dawa gani zinaweza kukusaidia, dawa ambazo zimetengenezwa kwa mitishamba. Na siku ya leo ninayo dawa ambayo inaitwa Mwitinje. Mwitinje ni dawa ambayo ina uwezo wa kutibu maradhi zaidi ya 15 kwenye mwili wako. Yaani zaidi ya 15, namaanisha kwamba una matatizo ambayo unakuwa nayo yanakusumbua, umeenda hospitali yameshindikana, umetumia dawa yameshindikana, sasa njoo utumie hii hapa dawa ya Mwitinje. Mwitinje ni dawa ambayo ina uwezo wa kutibu matatizo ya gesi kujaa mwilini. Yaani kuna watu wanakuwa wanajaa gesi tumboni labda. Sawa, hii dawa ya Mwitinje inaenda kutibu hilo tatizo na linaisha kabisa. Na wakina mama wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ya hedhi, kwamba labda mwingine anapata hedhi kwa kuchelewa, yani ule mpangilio unakuwa unaenda ndivyo sivyo, au anapata hedhi bila mpangilio, labda mwingine anapata mara mbili kwa mwezi, kuna mwingine apati hedhi bila sababu yoyote ya msingi. Hilo ni tatizo pia. Lakini pia kuna wengine damu zinakuwa zinawatoka muda mrefu, yani anapitisha muda, unakuta mwingine karibia wiki mbili zote yupo kwenye hedhi. Hilo sasa nalo ni tatizo. Kuna wakina mama ambao kwenye hedhi wanakuwa wanapata harufu chafu, yani wakati yupo kwenye hedhi anakuwa na harufu mbaya, harufu chafu ambayo inatoka kwenye ile damu ambayo inatoka. Sawa. Sasa ile harufu inakuwa ni kero na ni tatizo sasa kwake, lakini pia ni tatizo kwa watu ambao wamemzunguka, kwa maana kwamba atakuwa akiwakera. Sasa hii dawa ya Mwitinje inaenda kurekebisha tatizo hilo na linaisha kabisa, kwa maana kwamba unaenda kupona tatizo lako. Lakini pia kuna watu wana matatizo ya miguu kuwaka moto. Dawa hii ya Mwitinje inatibu tatizo hilo linaisha kabisa. Kuna watu wengine wana matatizo ya kutopata choo. Dawa hii ya Mwitinje inatibu. Kwenye kupata choo hapo kuna mwingine apati choo kabisa, kuna mwingine anapata kwa tabu, kwa maana kwamba mfumo wa umeng'enyaji wa chakula unakuwa umevurugika. Sasa dawa ya Mwitinje inaenda kutibu tatizo hilo na linaisha kabisa. Lakini pia hapo hapo kuna watu ambao wana matatizo ya kichwa kuuma, maumivu ya kichwa ambayo yamekithiri kabisa. Sasa dawa ya Mwitinje inaenda kukuondolea tatizo hilo. Kuna mwingine labda akiinama kichwa kinauma kabisa, kichwa kama macho anataka yadondoke. Sasa ili dawa ya Mwitinje inaweza kutibu tatizo hilo na likaisha kabisa. Lakini pia kuna watu wana matatizo ya miguu kuwaka moto, yani unakuta miguu inavimba inawaka moto. Sasa hii dawa ya Mwitinje inaweza kutibu tatizo lako na likaisha kabisa. Kuna watu pia wana matatizo ya mafuta kujaa kwenye utumbo, sawa, vitambi wengine. Sasa hii dawa ya Mwitinje ina uwezo wa kupunguza kitambi, ina uwezo wa kupunguza mafuta kwenye utumbo, lakini pia utumbo mpana ule, lakini pia inaweza kupunguza mafuta mwilini ambao hayahitajiki, sawa. Hii dawa ya Mwitinje. Kuna tatizo ambalo limekuwa kubwa linawasumbua watu wengi wa kiume na wa kike, tatizo la kukosa hamu ya tendo la ndoa. Sawa, labda mtu wako anakuhitaji siku hiyo, mume au mke wako anakuhitaji siku hiyo, lakini hauna hamu kabisa. Yaani unajikuta wewe kila pindi ambapo anakuhitaji yeye, wewe unakuwa huna hamu, unajihisi mchovu mchovu, mwili haueleweki, kama hauna nguvu kabisa. Sasa hii dawa ya Mwitinje inaweza kukutibu tatizo hilo na likaisha kabisa. Lakini pia kuna watu hajafanya chochote, mwili wake anaamka tu yani ni umechoka, mwili umechoka. Dawa hii ya Mwitinje inaweza kutibu hilo tatizo na likaisha kabisa. Sasa unapataje hii dawa ya Mwitinje? Dawa Mwitinje unaweza kuipata pindi ambapo utapiga simu tu, uwe sehemu yoyote ndani ya nchi au nje ya nchi. Unapompigia mtabibu Sultan Mitimingi anaweza kukupatia hii dawa, sawa, upo nje ya nchi au ndani ya nchi. Nikimzungumzia mtabibu Sultan Mitimingi ni tabibu ambaye anatibu kwa tiba asilia pamoja na dua. Sasa hii dawa pia ya Mwitinje inapatikana kwa mtabibu Sultan Mitimingi. Kumpata mtabibu Sultan Mitimingi, namba yake ya simu ni 0753266139. Nitarudia tena 0753266139. Lakini pia kunao namba nyingine ambayo ni 0672558869.
Na yenyewe nitarudia 0672558869. Mtabibu Sultani Mitimingi ambaye anapatikana Dar es Salaam, Tanzania. Unaweza kumpigia simu ukiwa mkoa wowote, ukiwa sehemu yoyote, ukiwa nchi yoyote, unaweza kumpigia simu ukamweleza tatizo lako akakupatia dawa hii ya Mwitinje pindi ambapo unahitaji. Iwe unahitaji kumtibia ndugu yako, kuna ndugu yako ana maradhi yanamsumbua, kuna jirani yako, rafiki yako, au wewe mwenyewe au mwenza wako ana matatizo ambayo yanamsumbua, hii dawa Mwitinje inaweza kwenda kumsaidia yeye au wewe. Lakini sio Mwitinje tu, zipo dawa nyingi ambazo zitamsaidia kupitia hapa hapa kwa mtabibu Sultani Mitimingi. Sasa ufuatilia, endelea kufuatilia vipindi vya tiba asilia, fuatilia chaneli yetu, bonyeza button ya subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata maelezo mengi mengi zaidi, mafunzo mengi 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 zaidi ambayo yatakusaidia wewe kujua ni jinsi gani unaenda kumaliza matatizo yako, iwe kwa kutumia njia ya dua au tiba asilia. Asante sana, niwashukuru.